Sawa, tuje kwenye viingilio. Mzunguko shilingi 2000, lakini VIP ni shilingi 5000. Timu ya taifa, Taifa Stars.
Ni unajua hata mimi kwa sababu mimi naelewa kwa kiasi kikubwa masuala ya masoko. Tunazungumzia marketing. Kwenye marketing wakati mwingine mtu anaamini akiwekea bidhaa bei ndogo ndo inaweza kwenye soko ikapata mzunguko mkubwa, na yeye cash flow zake zinakuwa zinapanda sana juu.
Ikauzika zaidi.
Sasa wakati mwingine inakuwa inasaidia na wakati mwingine huwa haisaidii, kwa sababu itategemea pia na wewe bidhaa yako ina ubora kiasi gani. Yaani kuna mtu anaweza akaa na bidhaa nzuri alafu akawa anaiuza
Kombo. Bei rahisi.
bei rahisi. Kuna mtu anaweza akawa na bidhaa nzuri alafu akawa anaiuza bei kubwa, si ndio? Tunajua kuna kampuni ya simu hapa ambao siwezi kuitaja hapa, lakini we all know mtu akiwa nayo hiyo simu ni bora na kiwango chake cha fedha ni kikubwa. Lakini inaweza ikawa pia ni kinyume chake kwamba product ya ovyo lakini bei pia ni ya kawaida. Sasa ukiangalia sisi kwa nini viingilio vinaonekana ni vya chini kwa maana ya shilingi 5,000 na shilingi 2,000?
Yes.
Kwa sababu ile ni mechi ya timu ya taifa ambayo unategemea kwamba labda kila Mtanzania, yani kila mtu ambaye atakuwa anaenda uwanjani kwenye ile mechi angekuwa amejipanga kujitoa kwa sababu ya taifa lake.
Ya Tanzania.
Yani mtu yote anayependa nchi yake kuitolea kiasi cha fedha sio tatizo kwa ajili ya nchi yake.
Kwa ajili ya nchi yake, sio dhambi.
Na ndio maana tumekuwa tumeona watu wamekuwa na utaratibu pia kujitahidi kulipa kodi, ni kwa sababu ya maendeleo ya nchi husika.
Mara kadhaa tunashuhudia viingilio vya chini kama hivi, lakini uwanja wa Benjamin Mkapa unakuwa haujai. Lakini let's say ikiwa ni Simba ama ni Yanga, tunaona uwanja unatapika kweli kweli. Nakumbuka kwenye Yanga Day mpaka uwanja wa Uhuru pia watu walikuwa ni wengi. Kwa nini kwenye timu yetu ya taifa tunakuwa hatuna mwitikio kama Watanzania kwenda kuisapoti?
Haitokei bahati mbaya, kuna mambo ya msingi ambayo yanasababisha. Na tafiti nyingi ambazo zimewahi kufanyika duniani zikiuliza swali pale juu, kwa nini kwenye baadhi ya nchi kumekuwa na changamoto ya mashabiki kwenda uwanjani kwa namba kubwa. Kwa Afrika, kwa tafiti zilizofanyika Afrika, sababu ya kwanza, Afrika watu wanapenda timu kuliko mpira wa miguu.
Swadakta, hakika.
Na ndo maana Motsepe alivyokuwa rais wa CAF, nafikiri hata kipindi cha Ahmad Ahmad watu waliuliza kwa nini kuna fainali mbili za CAF Confederation Cup na I think pia na Champions League Africa.
Na Champions League, yes.
Akasema kwa mfano Simba anacheza na Al Ahly, alafu fainali imefanyika labda Afrika Kusini. Sijui naelewa. Je, mashabiki wa Simba, uwanja unaojaza labda watu, unaochukua watu 100,000, tunaweza tukapata watu 50,000 mashabiki wa Simba ambao wanaweza kusafiri kwenda Afrika Kusini kutazama mechi?
Ni changamoto.
Sijui umeelewa. Au tufanye hivi, mashabiki wa Simba labda kwenye hao 50,000 labda waende 30,000, and then tupate watu wengine tu ambao wao wanapenda football, kwamba we umu sio mshabiki wa Simba, lakini kwa sababu unapenda football unataka usafiri uende ukatazame ile fainali ili uwe sehemu ya historia. Kwa Afrika hiyo ni tofauti, na ndo maana fainali zikipigwa mbili, kwamba fainali moja labda Simba anacheza na Al Ahly, fainali ikichezwa Benjamin Mkapa, mashabiki wa Simba automatically wao watakuwa wengi kuliko Al Ahly.
Kweli.
Na vivyo hivyo mashabiki wa Al Ahly mechi ikiwa inachezwa kwao. Yaani sisi bado kuna kundi jingine hatujafanikiwa kulitengeneza la idadi kubwa ya watu ambao wanapenda kwanza mpira wa miguu. Yaani leo hii pale Chamazi kuna kuwaga na mechi nyingi. Yaani unaweza kaenda Chamazi pale labda kuna mechi ya under 20. Si ndivyo? Lakini unaweza kukuta watu hamna ambao wameenda kutazama mpira, si ndio? Wanataka kuona Labda Azam anacheza na Simba au Simba anacheza na Yanga. Kwa sababu ya kwanza, kwa nchi zetu za huku Afrika watu wanapenda zaidi timu zao kuliko mpira wenyewe.
Kuliko mpira.
Mfano nikutolee, jana Kongo ni moja taifa lenye watu wengi, watu I think zaidi ya milioni 100 plus. Mji tu ule wa Kinshasa wenyewe una watu zaidi ya milioni 10 plus, si ndio? Ni taifa kubwa. Unategemea kwenye mechi ya Kongo labda ule uwanja watu wangekuwa wamejaa, lakini wewe uliona magepu yalikuwa mengi sana kwenye mechi ya jana. Kwa hiyo hiyo sio tu Tanzania, kwenye nchi nyingi kidogo, kwenye nchi timu zinazotoka nchi za kaskazini mwa Afrika, ukanda wa UNAF kule, mara nyingi tumeona wao wamekuwa kwenye eneo la kushabikia timu zao